Kwa wale wenzangu na mimi ambao hamjawahi kupanda ndege, au sio bwana, ukiingia kwenye ndege chooni, kwenye ndege chooni, usibabaike. Nataka nikuoneshe kila kitu hapa chooni. Choo cha ndege, kwanza inabidi ufunge mlango, mlango unafungia hapa. Ukifanya hivi umefungua, ukifanya hivi umefunga. Sawa. Hivi vidude vingine hivi ni kwa ajili ni kama enga, kama unataka kuweka nguo na nini, unabonyeza hapa, unaweka nguo yako, unaachia. Hapa pembeni wameweka tishu, kama unataka kutumia kwa ajili ya chooni unavuta tu hivi. Unataka kunawa mikono, sinki ili hapa, sinki ili hapa, unafanya mambo yako. Tishu unaweza ukatupa hapa chooni, au hapa pembeni kuna sehemu pameandikwa push hapa, ukipush unaingia ndani unatupa. Ukishafanya mambo yako ya kujaza mzigo hapo, usibabaike kuhusiana na sehemu za kuflash. Kuflash hapa umeandikwa press push, hapa una push tu pap. Kwa mfano, ngoja nikuoneshe mfano. Nikichukua hivi, nichukua tishu hapa, nizitupie humu ndani namna hii, alafu nikaja hapa nika push push, tunaona jinsi zinavyovutwa tishu, zinavutwa kama umeme. So that is. Sasa kuna sehemu zingine huwaga iko hapo pembeni kwenye choo, zingine huwa zinawekwa huku pembeni au kwenye ukuta hapa. Iko hivi, na kila sehemu kuna matishu tishu haya unaweza ukayatumia tu ya kutumia na that is. Cha msingi ujue pa kuflash.